Itakavyoenda kuwa. So naamini hiyo imeeleweka na tutaenda kutengeneza mfano wa design hiyo. Kubadilisha mambo machache kidogo ili tuone jinsi itakavyoenda kufanania na ule mfano wetu ambao tumetoka kuona hapo nyuma. Kwa hiyo hapa nitaenda kuweka link namba 1, nitaenda kuweka link namba 2, nitaenda kuweka link namba 3. Nita save, nitarudi huku, nita refresh, naona zimebadilika. Kwa hiyo kwa vile ni link, kwa hiyo nitaenda kubadilisha, nitaweka tag ya link ambayo naamini mpaka kufikia sasa hivi wengi tuna capture small link, small letter. So just refresh, click, umeona imeleta kwenye page yangu ya mwanzo ambayo ndio ile somo letu la mwanzo la link. Rudi nyumbani, image, okay, sorry, nyumbani, table. Nita click kwenye nani yangu ya link yangu ya pili ambayo inahusiana na picha, imeleta kwenye ukurasa wa picha. Rudi nyumbani, table ni table ambayo ndio tunaifanyia kazi sasa hivi. Kwa hiyo nitaenda kuiongezea upana kidogo, tuseme labda iwe 80 80. Kwa hiyo nitataka na table yangu pia align center. Yeah, nataka table yangu align center, nita refresh. You see, umeona? Kwa hiyo table yangu imetoka huko pembeni imeenda kujiweka katikati ya browser. Kwa hiyo distance ya huku na umbali wa huku kwa kwenye table zitakuwa sawa, kwa sababu nimesema table yangu ikae center. Kwa hiyo nitaenda kuendeleza pia na kwenye TD, nitasema link zangu pia zikae katikati. Kwa hiyo align, nitaandika center to save. Just copy this, close, paste, paste, save. Nitakuja kwenye browser yangu, nita refresh. Kwa hiyo umeona link 1, link 2, link 3. Kwa hiyo hapa pana table data, table row, table column, yeah, vitu kama hivyo ndio vinavyotengeneza table. Kwa hiyo nitaenda kubadilisha muonekano kwamba niweke hii table kwenye page zangu zote na nitaenda kuelekezana kuanzia hapo. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya hapa ni ukurasa wangu wa table, nitatengeneza table kama table. Okay, link 1, link 2, link 3. Okay, nitaenda kuweka nitaenda kusema okay, ukurasa wa table, ukurasa wa table. Okay, ukurasa wa table, control save. Okay, refresh. Yeah, ukurasa wa table. Hii pia nitaenda ku align center, center, to control save. Nitakuja kwenye browser, refresh. Okay, ukurasa wa table. Okay. So kabla hatujaendelea mbali, kuna kwenye table kuna kitu kinaitwa col span na row span. Nikisema col span ni kwamba namaanisha hichi kitu kwamba hii table tumeona kwamba ina table data 1, 2, 3. Ila endapo nitaka kutumia col span, labda nataka hii table yangu kwenye hii row ya pili nisiwe na hii table data namba 2 na table namba 3. Sitaki kuwa nazo katika row yangu, kwamba endapo kwa sasa hivi nikifuta hii namba 2 na namba 3, nikienda ku save, nikija nikirefresh, nitapata hichi kitu ambacho hakina muonekano mzuri, kwamba ni row namba 2 ina table data namba 1, lakini column namba 2 na namba 3 hazina. Kwa hiyo ikibaki hivi hairuhusiwi. Inabidi kama unataka hizi mbili huzihitaji, ina maana hii table data ya column namba 1 inabidi ije ichukue column namba 2 na namba 3 ifunike zote, ambako hapo ndipo tunapoenda kutumia kitu kinachoitwa col span, ambacho unakuja kwenye TD yako ile ndani mwa tag ya TD unaandika col span, col span, utaweka sawa sawa, utafungua double quotation zako, then nitasema 3, nita save. 3 kwa maana gani? Kwa maana kwamba line yetu ina column 3, 1, 2, 3. Kwa hiyo nikiweka 3 ina maana kwamba itachukua hapa, itafunika, itakuja itachukua namba 2, itafunika, itakuja itachukua namba 3, itafunika. Kwa hiyo nikirefresh hapa, umeona napata kitu kama hicho kinachoonekana hapo kwamba link namba 1, I mean nimegusa namba 3, napata huu ni ukurasa wa table, huu ni ukurasa wa table. Kama nataka niongeze TD nyingine hapo, labda nataka niongeze TD nyingine, na maana hapa naongeza column ya pili, ambapo nikirefresh haitakuwa na muonekano mzuri kwamba itaonekana hii ukurasa wa table imechukua column 3, alafu then nimekuja nimeongeza tena column ya 4 ambayo juu haipo. Kwa kama unamuongezea Column nyingine, ina maana kwenye column span hapa inabidi upunguze uweke 2. Save, kija ukirefresh, unaona inagaa kifo kwamba ukurasa wa table umechukua column namba 1 na namba 2, lakini column namba 3 imeenda kuchukuliwa na nyingine. Let's say tuandike maudhui ya table ya na maudhui ya table yanakaa hapa, save. Kwa ukirefresh unaona maudhui ya table yanakaa hapa kwamba ukurasa wa table umechukua column namba 1 na namba 2, maudhui ya table yamechukua only column namba 1. Kwa haya ni matumizi ya colspan, kwamba unataka unacheza vipi na table data zako. Kwa hiyo kwa mfano nikitaka kuweka height kwenye table yangu, maana tumeona width only. Let's say tunataka kuongeza height. Kwa hiyo nitakuja kwenye height, nitasema sawa sawa 50%, control save, refresh. Sijaweka percentage, okay. Control save. See, link namba 1, namba 2, namba 3, ukurasa wa table, maudhui ya table yanakaa hapa. Kwa tutaenda kuona. Okay. Kwa kama nilivyoonyesha kwenye ule mfano uliopita kwamba link namba 1, link namba 2, link namba 3, then panakuwa pana category namba 1, category namba 2, category namba 3. Lakini tutaenda kubadilisha kitu. Nataka haya maudhui yangu ndo yachukue column 2 ili iwe rahisi ya. Kwa maudhui, kwa sababu maudhui yanakuwa na contain vitu vingi, ndio maana nimetaka yachukue space kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaendelea ku add hizo nani zako, ctr tr, ambacho kitakuwa kizuri sana endapo tukifanikiwa kukipata. Kwa hiyo ukurasa wa table hapa nitaenda kuweka sasa, nitaenda kubadilisha, nitaweka category labda ya kwanza, control save, kija huku refresh, category ya kwanza. Kwa hiyo tutaenda tutasema moja ya table nakaa hapa, okay. Hapa labda nataka niweke category namba 2. Kwa hiyo hapa pia nitaenda kuweka category namba 3, control save, category, okay, control save. Nitakuja kwenye browser, nita refresh, see category 1, category 2, category 3. Nataka zikae center, nitasema align double quote, nitasema center, control C, control V, save. Kwa refresh, category 1, category 2, category 3. Kwa kuna kitu kingine ambayo na colspan kinaitwa row span, kinaitwa row span. Sawa, na kitu kingine kinaitwa row span. Kwa hiyo mbali na colspan kuna kitu kingine kinaitwa row span. Na chenyewe kinafanya kazi kama ilivyokuwa inafanya colspan, kwamba tuliona colspan ina extend hizi column, ina extend columns, kwamba kama ulikuwa unataka kama ulikuwa na column tatu ila unataka column moja uiondoe, kwa hiyo unatumia colspan. Lakini row span inadili na masuala ya row, kwamba colspan ilikuwa inapunguza column, ila row span inaenda kupunguza row. Kwa mfano nataka hii maudhui yangu ya table yakaiondoe hii data 2 data 3, yakaiondoe hii data 2 data 3, kwamba yakae hapa yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo hapa ndipo tunapoenda kutumia kitu kinachoitwa row span. Inatumikaje? Tutaenda kuona kama ifuatavyo. Kwa ya, nimefuta zile, unakuja kwenye browser, ukirefresh unapata kitu kama hichi, kwamba kwenye table row ya pili na table row ya tatu tumeandika data moja moja moja, hatujaandika data nyingine, kwa sababu tukiangalia huko juu root yetu nataka tuwe na column tatu, ila sisi kwenye hii row ya tatu na row ya nne tumeweka, yani niweke space ili iwe rahisi kuona. Kwa hiyo hii ndio row yetu ya pili. Row yetu ya kwanza tuliweka column tatu ambayo ni tumeweka column tatu ambayo ni link 1, link 2 na link 3, link picha na table. Ila kwenye row yetu ya pili moja tumeweka column mbili peke yake, column mbili peke yake, na tukaona kwamba hii column ya pili ilienda ilienda kama kuchukua sehemu mbili za column zetu, lakini kwenye row yetu ya tatu tunaona tumeweka column moja peke yake.
Na row yetu ya nne tumeweka column moja peke yake, ambako kwenye browser inaonekana kama hivyo inavyoonekana. Kwa hiyo lengo hapa ni kufanya hii maudhui ikapate kukaa katikati ya category 1, category 2 na category 3. Hapo ndipo tunapoenda kutumia kitu kinachoitwa row span, ambako tunaenda kuiandika kama ifuatavyo, ambako hapa nitaenda kuweka row span, nitasema 2 fresh. Umeona? Kwa sababu ina row ya kwanza, I mean ina row ya kwanza, ina row ya pili, ina row ya tatu. Kwa hiyo currently kwa sasa hivi nimeweka row mbili peke yake. Ndio maana kuna row moja imebaki kwa chini huku haijachukuliwa. Kwa hiyo ili iweze kuchukuliwa, kuja unasema tatu save, kija kwenye browser ukirefresh, you see maudhui ya table yanakaa hapa. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na ule mfumo wetu ambao tulienda kuona kwenye ile demonstration yetu kwamba panakuwa na link namba 1, link namba 2, link namba 3, panakuwa pana category 1, category 2, category 3. Kwa hiyo maudhui yanakuwa yanakaa humu ndani. Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye table, kama nilivyosema hapo awali kwamba vichache ndio hivyo ambavyo tunaenda kuviona kwamba pana colspan, pana row span, pana attributes za table ambazo sio za lazima sana, ambazo unaweza kutumia kwenye style moja kwa moja ambako ni width, align ambayo ni masuala ya CSS, height, border. Mara kwanza tumeweka border moja, ngoja tuweke border mbili tuone itaenda kufananaje. Tuje tu refresh, umeona border na inabadilika. Ukiweka border tatu, control save, refresh, border na inabadilika. Na ukisema uweke border 0, ukisave, refresh, umeona border imeondoka. Kwa hiyo tutaenda kuweka border moja, save, refresh. Yeah. So asanteni sana kwa kuangalia video hii na karibuni sana. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kuangalia na niwakaribishe tena katika mwendelezo wetu wa haya masomo, ambao somo lijalo tutaenda kuona element nyingine HTML ambayo ni form, ambayo ina kazi kubwa sana katika utengenezaji wa tovuti, na naamini itakuwa ni somo zuri na mtalifurahia pia. Kwa usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu, inasaidia kutupa nguvu na kuona kweli kuna watu wanaelimika kupitia.